Sharti ya kusihi kwa fungamano la ndoa, wametuambia masharti yapo matano. Idhnul wali, ni idhini ya walii. Popote pale utakaposoma katika vitabu mbalimbali vya kifiki vya almadhahibu larbaa, hata maimamu wetu wa nne, utakuta miongoni mwa sharti na nguzo za kusihi kwa ndoa walii anawekwa mule ndani. Hatoolewa na si ruhusa kuolewa kwa mwanamke aliyethayib mkubwa, mtu mzima, hata tustamara, mpaka amri yake itoke yeye mwenyewe. Na maana kutoka kwa amri yake hii ina maana ya kuwa mwanamke aliyethayib anayo khiari ya kumwambia mzee wake sitaki au ninataka. Atakapomkataa mwanamume, mzazi hatakiwi kumlazimisha kuolewa kwa sababu yule ni thayib na amri yake anaye mwenyewe. Kile kitendo cha thayib kumiliki amri haina maana ni amri ya kujiozesha yeye mwenyewe. La, ni amri ya kuchagua, ni amri ya kusema, ni amri ya kutamka, ni amri ya kusema huyo ndio, huyo hapana. Hivi ndivyo walivyotafsiri ulamau lislami walmuslimin. Kisha Mtume kasema, wala tunkahu albikru hatta tustadhana, na si ruhusa kuolewa kwa mwanamke aliyebikra mpaka pachukuliwe idhini yake. Akasema wa idhnuha assukutu au ssumutu, na idhini ya mwanamke aliyebikra si lazima atamke kwa mdomo, ni kile kitendo cha kunyamaza tu, hii ni idhini tosha, kwani ikiwa bikra hataki atatoa tu ishara ya kukataa, na bikra akinyamaza hiyo ni ishara ya kuongea. Naam, bikra siyo kama thayib. Thayib mpaka aseme kwa mdomo wake ndipo ataozeshwa. Bikra akinyamaza tayari ile ni ishara tosha ya yeye kukubali.
Usisahau kusubscribe Kishki Online TV kwa kubonyeza kitufe na kisha utabonyeza kengele ili kuweza kupata mapya kupitia Kishki Online TV.